Haleluya, watu wa Mungu. Nipende kumshukuru sana Mungu kwa uzima huu. Nitumie nafasi hii kusema kwamba kuambia wote wale waliohusika katika jambo hili linaloendelea la baba yetu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, wote waliohusika kuumiza watu wa Mungu, wote waliohusika katika kifo cha dada yetu Wokovu, mtoto wa Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, kwamba Mungu wetu hawezi kunyamaza, hawezi kunyamaza, hawezi kuangalia tu hivi hivi watu wanaofanya maovu, wanaowafanyia maovu watu wa Mungu, wanaonyanyasa watu wa Mungu. Mungu wetu hawezi kunyamaza. Mungu aliyeniponya mimi kujichua, aliyeniponya na wizi, hawezi kunyamaza kwa watu ambao mnanyanyasa watu wa Mungu, mnaumiza watu wa Mungu. Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu kwa kunitoa katika tabia ya kujichua, ambayo kwa mimi peke yangu sikuweza kutoka katika tabia hiyo. Nilijaribu kufunga hata siku mbili, lakini sikuweza kutoka katika tabia hiyo. Ni mtu ambaye nilikuwa na mwizi sana wa kuku, nilikuwa nawaibia wazazi wangu kuku. Lakini ni mtu ambaye nilikuwa na muda mwingi na ni mtu wa kuumia sana moyoni, yani nilikuwa na maumivu sana ya moyo. Lakini baada ya kusali kwa Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, tabia hizo zimeweza kutoka kabisa. Saizi najisikia amani, furaha muda mwingi. Lakini niwaambie tu kwamba wote mliohusika katika jambo hili kuumiza watu wa Mungu, Mungu wetu hawezi kunyamaza. Haki inakwenda kutokea Tanzania. Amen.